Na utukufu ambao ulionekana katika madhabahu ya Mungu. Aliweza kuona mambo makuu, maserafi na makerubi wakiweza kumwabudu Mungu. Pia pale panadokeza uwepo wa Utatu Mtakatifu. Kuna sehemu zingine ambazo tunaweza kuzinukuu, lakini hizi zaweza kututosha kuweza kutueleza the use of plural terms ambazo zinadokeza mambo ya Utatu Mtakatifu. Katika Agano Jipya, Injili ya leo imesema wazi, Yesu akasema, "Nendeni mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu." Katika sehemu zingine tumesema Kristo mwenyewe ameongea kuhusu Baba, ameongea kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu, Mungu Mwana na Mungu Baba wanaelezwa katika maandiko matakatifu, na pia hata Paulo, yale ambayo nimesema baada ya kusema kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. In the Pauline theology ama theolojia ya Mtakatifu Paulo, ndivyo nimesema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ya Mwana na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Hayo mambo yanatusaidia kuweza kuelewa dini yetu vizuri. Neema ambazo tumezipokea kutoka kwa Mwana. Yohana alisema ya kwamba kwa Musa tumepokea sheria, lakini kwa Mwana tumepokea neema juu ya neema. Na ndivyo introduction kusalimia Wakristo katika misa, one of the formula ni kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Upendo wa Mungu ambao unajieleza mwenyewe. Mungu alituumba kwa sababu alitupenda, alituokoa kwa sababu alitupenda, anatutakatifuza kwa sababu anatupenda. Upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Sisi ni kanisa, sisi ni familia na tumeunganishwa. Tulisema Jumapili iliyopita ni birthday ya kanisa 33 AD, ndivyo kanisa liliweza kuzaliwa na ni Roho Mtakatifu kushuka kwake kanisa likaanza. Kama si uwepo wa kanisa wa Roho Mtakatifu katika kanisa, kanisa lingekuwa kama chama cha kisiasa ama ingekuwa a welfare group, lakini kanisa ni mwili wa Kristo, ni mchumba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu ya uwepo wake. Na ndivyo Kristo amesema, "Tazama, nipo pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari, mpaka mwisho wa nyakati." Kwa hivyo tunashirikiana, tunajielewa kuwa kanisa, kuwa mwili wa Kristo, kuwa ndugu na dada. Mtu ambaye hamjazaliwa kutoka katika tumbo moja, tunaitana ndugu na dada yangu. Hiyo inawezekana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba maandiko matakatifu yapo. Tuingie katika historia ya hili fundisho, ama sasa kanisa liliwezaje kuwa na fundisho hili ambalo tunaita la Utatu Mtakatifu? Walimu wa kwanza wa dini na viongozi wa kwanza wa dini, tukianzia na Mtakatifu Klementi wa Roma ambaye alikuwa ni baba mtakatifu wa tatu wa Roma baada ya Mtakatifu Petro na Mtakatifu Polycarp. Yeye anaongea kuhusu uwepo wa Mungu katika nafsi tatu, hata kama hakuweza kueleza vizuri kwa sababu kanisa lilikuwa changa na hakukuwa na ubishi mwingi, aliweza kueleza hayo. Pia Mtakatifu Isidoro, Mtakatifu Yustino ama Justin waliweza kueleza vyema kuhusu Trinitatis. Wakaongea kuhusu, wakati ni lugha ya kikanisa, lugha ya Kilatini, wakaongea kuhusu nafsi tatu. Lakini aliyeweza kufafanua vizuri ni msomi mwanatheolojia wa Kirumi Tertullian ambaye alisema akiweza Kuongea kwa undani kuhusu Mungu mmoja katika nafsi tatu na kuweza kutetea hilo fundisho la kanisa. Aliweza kuongea kuhusu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na sasa theolojia na fundisho la Utatu Mtakatifu likachipuka. Watakatifu wengine, maaskofu wengine, viongozi wa kidini wakaweza kueleza, lakini iliweza kufika kilele chake katika maisha ya Mtakatifu Agostino wa Hippo ambaye aliweza kufafanua vizuri sana kuhusu Utatu Mtakatifu katika kitabu chake De Trinitate. Wakati ambao The Trinity, na akaweza sasa kuandika kirasmi na ikaweza kupokelewa na hata katika mtaguso wa kwanza wa Nisea 325 AD ikaweza kukubaliana na mambo kama hayo na ikaweza kuidhinisha. Kwa hivyo watakatifu wengine mpaka nyakati zetu, wakati ambapo tunafundishwa, Mtakatifu Agostino aliweza kuelekeza hayo mafundisho, hata Mtakatifu Tomaso wa Aquino, watakatifu wengine Bonaventure na wengine waliweza kujenga theolojia yao na mafundisho yao ya Utatu Mtakatifu kutokana na kitabu De Trinitate cha Mtakatifu Agostino wa Hippo. Pia haya mafundisho yakaweza kupokelewa na Baba Mtakatifu Yohane wa 23 ili mwaka wa 1324 34 kumradhi, 1334 akaweza kutangaza na kuidhinisha hii sherehe ya Utatu Mtakatifu iingizwe katika liturujia iweze kuwa inaadhimishwa na kusherehekewa. Kwa hivyo leo mwaka wa 2024 ni mwaka wa 690 tangu Baba Mtakatifu Yohane wa 22 aweze kukubali hii sherehe iweze kuwa katika kalendari ya kanisa na iweze kusherehekewa baada ya siku ya Pentekoste. Tuweze sasa kuingia katika Utatu Mtakatifu maishani mwetu. Hayo yote ni mafundisho, hayo yote ni kuweza kuelewa jinsi ambavyo kanisa limeweza kufundisha kuhusu hizi nafsi tatu. Kwanza kabisa, ili tuweze kuishi ama tunasema Utatu Mtakatifu katika maisha yetu, jambo la kwanza ni kuweza kupendana. Hatuwezi kuwa Wakristo bila upendo, kama vile Baba anavyompenda Mwana na Mwana vile ambavyo anampenda Baba. Na pia huwa tunasema wasomi wa kanisa wanasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni upendo ulio kati ya Baba na Mwana. Tutasema katika kanuni yetu hii ya Nicene, ndio tumesema ya Nisea 325 waliweza kuweka anayetoka kwa Baba na Mwana, is the love that exists between the Father and the Son. Kwa hivyo tutaweza kuelewa wakati wasema God is love, there is the lover, the object of love and the love itself. Kwa hivyo God is the lover, the Son is the object of love and the love is the Holy Spirit. Kwa hivyo ni vyema tuweze kuelewa hayo, na ndivyo hata Yohane sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ili kila amwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Amemtoa mwana, ameumba kwa sababu anapenda mwana, amekuja kwa sababu anapenda. So ndivyo tunasema hatuwezi kupendana, hatuwezi kuelewa upendo kama hatutaweza kuingia katika shule ya Utatu Mtakatifu. Twaweza kuingia kwa undani, lakini hawa yanatosha. Ya pili ni kuweza kuishi maisha ya umoja, ya kwamba Mungu Baba na Mungu Mwana wako katika umoja, in the Godhead, ya kwamba wanaishi katika umoja na hakuna fitina na hakuna mafarakano na hakuna vita kati yao. Ndivyo hata sisi katika kanisa hatuna nafasi ya vita.
Hatuna nafasi ya utengano kwa sababu sisi tumejengwa katika msingi wa umoja uliopo